Stendi ya Ipogolo, changamoto yetu ni hiyo. Hapa gari sio zinasimama zaidi ya dakika 10, hata dakika 10. Wanapotuhamisha hapa tunapata changamoto, uchumi wetu unayumba kibiashara, pia nakuwa tunanyanyasika, mara tuende ndani, mara nje hazisimami, wanatundika sehemu moja. Kwa tunaomba serikali tusaidie kwenye swala gari sio zinakaa hapa hata dakika 10, tunapata 200 200, maana si Watanzania kwa siku tunatumia $1 kwa kutegemeana, kutoka kwako ndo kula kwako. Kwa hiyo kusema tukae sehemu moja tupate hela, tunayumba kiuchumi, watoto wanabaki wanalala njaa. Kwa hiyo serikali tusaidie kwa hilo langu.
Sisi tulikuwa tunaomba watusaidie kwa sababu tuna shida moja kuwa magari wakiwaga wanayazuia, wanakuja wanayakamata, kwa sababu sisi wafanyabiashara tunategemea magari. Bila magari hatuwezi tukaishi, kwa sababu kama hapa muda mwingine tunawaza hata dakika ngapi hizo, dakika 5 wanakuja wanakamata zenyewe, wameshabeba wameshapeleka kituo cha polisi. Jamani, wangetusaidia kuwa hata dakika 10, dakika 10 inatosha, zingine zinaingia, kwa sababu dakika 10 hiyo inatosha kwa kupakia abiria, na wenyewe wanajisikia vizuri kuwa wasiwe wanaenda Igumbilo. Igumbilo ni mbali sana, anawaza kutoka Igumbilo kufika mjini 1500 au 2000, lakini hapa Ipogolo kwa 500 kutoka mjini kushuka hapa Ipogolo kwa 500 au 700, hiyo inafaa, inaenda vizuri. Tunaomba msaada, tupewe huo msaada.
Kwa jina naitwa Hilda Lutego, natokea Nyamuhanga, mtaa wa Ipogolo, manispaa ya Iringa. Changamoto yangu mimi, mabasi kuto kusimama hapa. Moja ya kwanza, abiria wanapata shida kwenye usafiri, wanaingiliwa nauli mara mbili mbili. Kwa hiyo yule mwenye kipato cha chini kwa kweli anateseka kwa njia moja au nyingine. Mtu maana anatumia usafiri kutoka mjini hadi Igumbilo ni bei kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie.
Kufanya kama mfanyabiashara inawaathiri kwa kiwango gani?
Kama mimi mfanyabiashara, abiria hapa wasipokuja, mimi hapa siwezi kuuza matunda. Maanake abiria wakija hapa, mimi nauza matunda, watoto wanapata kuishi.
Fadhili au Kambawise, nafanya kazi hapa Ipogolo stendi, mimi ndio agent afisa usafirishaji, napakilisha hapa abiria. Changamoto kubwa inayofanya abiria au mabasi makubwa aseme asisimame hapa, mimi nachoona kikubwa ni kwamba wenyewe wanasema kutokana hapa sio stendi. Mimi nachoona hapa inabidi magari yanasimama. Kwa nini? Abiria wanaona shida kutoka mjini kwenda Igumbilo kufuata magari, wakati kule ni mbali na stendi wameweka kule ni mbali sana. Kule ni mbali mwanangu, huwezi ukasema utoke hapo kapandie gari Igumbilo au mtu abiria hapa saizi akapandie gari kule Kitwiru, wakati mtu anakaa hapo juu inabidi aje apandie gari hapa asafiri, si unajua tena
Yeah. Sawa, nyinyi kama wapiga debe inawasumbua kiwango gani?
kipato tunakosa, lakini sio sisi tu wapiga debe, lakini pia hata abiria inawapa changamoto kubwa na uzito. Kwa nini? Mimi abiria, mfano mimi abiria nakaa mjini, unitoe mjini kwenda Igumbilo nilipe 1500, wakati kutoka mjini kuja hapa nauli ni shilingi 700 au 800. Wewe ni kwa itakuwa inamuingiza abiria hasara.
Yeah.
Sisi hapa hatupiganii sana masuala ya kipato, kwa ajili ya kusaidia abiria wasafiri kwa urahisi, wasafiri sehemu zao wanazokwenda hivyo.